Pia ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi kubwa katika serikali, katika mkoa. Huwezi kumlipa mwandishi 30,000. Yaani wakati mwingine sasa mkuu wa mkoa akilipa 30,000, mkuu wa wilaya atalipa nini? Lakini posho hizo ni za nchi gani? Hata kama hakuna mwongozo, lakini lazima ujue hadhi ya kiongozi anayefanyiwa hiyo kazi. Mimi sio. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa hapa na kuelekeza wewe, hadhi ya mkuu wa mkoa ni lazima ilindwe, image ya mkuu wa mkoa. Yaani mimi nikutane na mtu alafu useme mkuu wa mkoa akanipa 10,000, mimi mwenyewe nikiwapa hela hawa posho hao huwa siwapi 30,000. Wako ambao washawahi kula neema zangu humu, sitoi 30,000. Mkuu wa mkoa ni kiongozi mkubwa, lazima heshima yake ilindwe, na anayeweza kuilinda ni ofisi yake ya mkuu wa mkoa. Sasa nakuwaje sasa mimi mkuu wa mkoa lakini azifu mimi ni mtendaji wa kata ambaye analipa 30,000 kwenye mkutano wake? Na hata leo mliniambia mtawapa 30,000. Sasa naagiza kuanzia leo posho kama mtu anafanya kazi ya kawaida 60,000, kama analala 120,000. Hapa mkoani mwandishi yoyote nikifanya naye kazi kwa kutwa 60,000, kwa siku 120,000. Ni lazima hadhi ya ofisi ya mkuu wa mkoa ilindwe. Haiwezekani mama akanipa nafasi kubwa halafu na mimi nikubali kuishi kinyonge, haiwezekani. Lakini hawa wakifurahi wakatoa taarifa tena kwa wakati bila kinyongo, na ndiyo uwepo wangu mimi kwenye kiti hiki. Hivi ukiwa kiongozi, kila kundi linakulani, kila kundi linakulani, Mungu si atasikia laana yao? Watu wengi wananiuliza kwa nini mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7. Wananiuliza kwa nini unaendelea kuwa mkuu wa wilaya? Ni kwa sababu watu wengi wananiombea mema. Na nyinyi sio hawa tu waandishi wa habari, mimi dereva wangu tukienda kwenye mkutano, kama hajalipwa posho ni lazima nitoe hela yangu nimpe. Na lazima nimuulize, bwana, tumetoka hapa kwenye hii shughuli, wamekulipa? Anasema mkuu, wamenihakikishia wananilipa. Lakini kama hajamlipa, mimi siwezi kuchukua ile pesa wakati yeye hajalipwa. Kwa hiyo ni lazima tufuatilie maslahi ya watu tunaowaongoza. Katibu tawala, ofisi ya mkuu wa mkoa sio ofisi ya kinyonge. Na lazima mambo yabadilike, na lazima mjue aina ya kiongozi mlionaye. Lakini pia mimi napenda watu na napenda stahiki za watu. Sasa na nyinyi kama mlizoea huko nyuma ubahili ubahili, mimi sio bahili. Mimi napenda raha. Kwa nini tuishi kwa unyonge? Na raha yangu ni kuona tunaofanya nao kazi na wenyewe wanaishi mazingira mazuri. Mimi waga siwezi kuja kwa katibu tawala nikamwambia nina jambo binafsi. Hakuna. Kuna siku gani naomba hela? Hakuna. Lakini wale ninaofanya nao kazi lazima haki zao, kwa sababu ndio kinachoniweka hapa kusimamia haki za watu. Kwa hiyo management mlisema 30,000, management inaagizwa kuanzia leo posho za ofisi 60 kwa 120,000. Lakini pia ninasema taasisi yote inayokuja kufanya kazi hapa mkoani, wakisema kwanza ni wajibu wetu kwanza kuwaambia hizo rate, lakini pili, taasisi kubwa lazima ziwe na posho yao kubwa. Kwa hiyo kazi ya afisa habari ni kutoa orodha tu ya wahudhuriaji na wale watu kufuatilia malipo yao, lakini wao ni lazima, nyinyi ndo wasemaji wao hawa, lazima waambie kama taasisi ni kubwa basi kama analipa 200,000 alipe, kwani tunalipa sisi? Na wao pia wanayo hela yao. Kwa hiyo kazi yetu si ni kuratibu tu malipo yote, na sisi sio kazi yetu kuwaambia kwamba reti zetu 60,000 kwa 120,000. Anaitwa afisa habari amwite mwenyekiti au katibu, katibu njoo, Kuna taasisi inakuja inataka waandishi 10, tuko kwenye rotation sasa, lete orodha ya watu 10 wa awamu hii, lakini yeye ahusike kunegotiate na hao watu. Tumekubaliana ndiyo kazi yenu itafanywa, lakini sisi hii tunachosema, kama wana extra waacheni watoe, kama hawana extra the lowest 60, the highest 120, kama hawana extra. Mimi nauliza swali, kulikuwa na wakuu wa mikoa wengi nawaona huko, mlikuwa mkiwapa magari matatu matatu, mengine amebeba waandishi, mengine maspika. Mimi maskini ya Mungu wala sina mbwembwe. Kwa nini hayo magari? Wakati mwingine mimi naangalia sana, ninafika site, shughuli nimeshamaliza, ndo naona waandishi hao wanaingia. Mimi nasema sasa hii waandishi gani huu? Lakini ofisi ya mkuu wa mkoa haiwezi kuandaa mkutano, haiwezi kuandaa shughuli ya mkuu wa mkoa, halafu ukamwambia mwandishi jitegemee, tukutane site, halafu ile yenyewe umemlipa 30,000. Hiyo halipo. Na kuanzia sasa hilo nisilisikie. Kazi yenu nyinyi wote hapa ni kumsaidia mkuu wa mkoa. Anayewajibika kwa rais kwenye jengo hili ni mimi. Na nyinyi wasaidizi wangu mtasikiliza maelekezo yangu. Na mimi kazi naijua na najitambua na najua haki zangu. Rasi, unanielewa? Mkaidi hafaidi mpaka siku. Kama nyinyi hamtekelezi nayo yasema, mimi mwenyewe najua njia zangu za kufanya review juu ya maelekezo yangu. Na mimi ni mfuatiliaji, nyinyi mnajua. Na mimi huwa siku zote naongea yaliyoko moyoni kwangu. Siishi fake life wala sitoi maneno fake. Si imani yangu katika hayo. Ndio maana ukikanyaga pale mlangoni tu pale pameandikwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Imeandikwa ofisi ya wewe. Mkuu wa mkoa ni nani?
Wewe mkuu.
Sasa mwingine anafikiri jengo hili hii ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni mmoja tu. Wengine wote lazima msikilize mkuu wa mkoa anasema nini. Ndio aliyepewa nafasi. Maana wako watu wanajisahau, wanafikiri wana ukubwa uliopitiliza. Lakini narudia, mimi ni mkuu wa mkoa, sina mbwembwe. Wewe unaona mimi nina mbwembwe? Umeniona mimi na misafara ya magari? Mimi siamini katika hayo. Lakini nikienda kwenye shughuli zangu, nataka favorite yangu ni waandishi wawepo, wapewe haki zao, waje kwa wakati, waondoke kwa wakati, na meneja wa kusimamia waandishi wamekula, wamelipwa ni afisa habari wa mkoa. Kwa kuwa tumekubaliana tunaanza upya, hayo ya nyuma yote tumeyasahau, haya ya sasa tunakoelekea 2024 nasema yasimamiwe na yatekelezwe. Maafisa habari wa wilaya nimeshasema tukifika wilayani wewe ndo coordinator. Na mimi nitakuwa nauliza, nataka local news hapa nizione walioalikwa ni wakina nani, wamelipwa haki yao. Ndo kazi ya afisa habari wa wilaya hii. Kwa hiyo ile kwamba Serengeti atalipa 40, sijui atalipa 20, tumeshafuta, ni 60 120. Kwenye Mwenge nitarekebisha michango yao yote italetwa hapa mkoani. Halafu tunapoondoka hapa kila mtu atalipwa posho yake hapa mkoani. Lakini wale ambao tunawakuta kule wilayani watalipwa pale kwenye wilaya yao. Asiyetekeleza nitumieni ujumbe tu. Wala usipitie kwa mtu yote, niambie bwana 1 2 3. Kwa hiyo serikali hii inafanya mambo makubwa, inahitaji kusemewa. Lakini kwa kuwa tuko kwenye review ya budget, juzi nilikuwa pale Arusha nikakuta kitengo cha habari pale mkoani tukimeequip na vifaa zaidi ya milioni 7. Hapa mnalialia njaa, mnalialia njaa. Narudia tena, kwa mwaka angalau mara mbili afisa habari utaorganize, mkuu wa mkoa anafanya tour, mnawakodia costa waandishi, tunakwenda nao wote site, tunafanya ziara yetu ya siku 3 4 kwenye miradi mikubwa.
Na waandishi wa mkoa wote wao wenyewe wako 37 tu. Hata hawa mimi kuwalipa naweza. Kwa mwaka mara mbili tunatangaza mafanikio ya serikali yetu, tunashindwaje? Kwa mwaka mara mbili, kila miezi 6 tunatoa taarifa ya kazi. Kabla hatujatoa taarifa hapa kwenye press, tunaenda site siku 2 kwenye miradi mikubwa. Na mimi nataka niwahakikishieni, nitaandaa ziara ya kwenda vijiji vyote 8 vya vinavyozunguka mgodi wa North Mara, na tutakwenda Serengeti. Hiyo nitafanya. Walikuwa wanasema hapa, unajua utalii Mara watu wanajua. Mimi nimefanya research yangu, najua hata pale Serengeti mjini pale kuna watu hawaamini kwamba mbuga ya Serengeti iko ndani ya mkoa huu au iko ndani ya wilaya yao. Hawajawahi kuona, hawajawahi kufika, wala hawajawahi kusoma. Wakati mwingine nimetembelea zile hoteli zote zile, industry ya utalii chimbuko lake ni mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ofisi zote za booking ziko Arusha. Kwa hiyo mtalii akibuku anaanza kuingia Arusha, Ngorongoro, anapitia geti lile la Serengeti. Ndio maana tunapambana kuhakikisha airport kwanza ya hapa inaisha, barabara ya kutoka Tarime kwenda Mugumu inakamilika, ili angalau tuwashawishi pia basi kuwa hata na ofisi ndogo ndogo hapa za utalii. Ndege ishuke hapa, waondoke hapa kwenda kule. Lakini hayo hatuwezi kuyafanya kama na nyinyi wanahabari hamwezi kutusaidia. Kwa hiyo kuna ambao wamezungumzia ziara ya Serengeti, mgodi wa North Mara. Sasa yule wa Clouds akasema tunanufaikaje? Ukifanya ziara ukipata posho ndio manufaa yenyewe hayo. Lakini tunataka twende kule pia tukawaelimishe watu madhara ya uvamizi wa migodi. Watu wanauawa mle, wanakufa. Maana confrontation kati ya intruders na polisi itakuwepo. Wewe umeenda na mkuki, umeenda na mshale, halafu mwenzio asijihami, wewe unarusha mkuki, yeye asijihami. Kuna binadamu aina hiyo. Lakini lazima twende tuzunguke vile vijiji, tuangalie, tusikilize changamoto, na nyie wanahabari mtusaidie kuelimisha umma, tutengeneze programs zinazozunguka mgodi. Kama kuna migodi midogo midogo, tuone namna wenzetu wa North Mara wale wanapata corporate social responsibility almost, kwa mfano mwakani wanakwenda mpaka bilioni 5-6. Kwa nini ile corporate social responsibility isiingizwe kwenye migodi midogo midogo, iwawezeshe wachimbaji wadogo wadogo? Watu wanataka kugawana tu, mi nipate choo, mi nipate nini, lakini ile haitatui tatizo la ajira na changamoto ya vijana kuja kwenye mgodi. Tuna chuo hapa Butiama hapa chuo cha VETA. Serikali imejenga bilioni 3, hakuna watu wanaoenda kujifunza welding, useremala, kupaka rangi. Lakini kumbuka serikali imeleta fedha shilingi zaidi ya bilioni 10 kujenga madarasa. Tunatafuta mafundi hata wa kupaka rangi, tunaambiwa huyo ameshabukiwa shule 5. Kwa nini watu wasiende hapo VETA wakakaa miezi 6 au mwaka, akawa hata fundi rangi, serikali inajenga zaidi miradi. Kwa hiyo tunataka tukienda kule tutoe elimu, tuwasikilize, lakini pia na nyinyi mtusaidie kuelimisha watu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mmetoa kero zenu. Hizi nyingine zote ni za kiutendaji, tutazishughulikia. Na mimi nataka niwaambie tutaimarisha kitengo chetu cha habari hapa mkoani ili mambo yaende vizuri. Waandishi wa kwenye wilaya tutawaangalia, na nimeshasema maafisa habari ni lazima muwaincorporate katika maeneo yenu, lakini pia lazima tujenge utamaduni wa mara kwa mara. Swala la magari nimeshalisema, lakini pia Kinasa alieleza kila angalau baada ya miezi mitatu kukutana na kueleza wanahabari kuhusu miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni wazo zuri. Tunafanya presi kama hivi.
Mnafanya ziara kwenye miradi mikubwa, mkimaliza mnafanya press ili waandishi wapate content ya kuhabarisha umma wa Wanamara. Lakini kwa kifupi niseme, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuruni kwa kuja, lakini pili kuwapongezeni kwa kazi, lakini tatu kuwaambia endeleeni kutumikia mkoa wa Mara. Yale mnayoyaona hayafanyiki vizuri msisite kuyaibua, na sisi hatutachukia mkiibua mambo ya ukweli. Mtatupa fursa pia ya sisi kuyashughulikia, kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha. Matatizo hayaishi. Kuisha kwa matatizo ni binadamu kufa. Kama tuko hai, lazima matatizo yatakuwepo. Matatizo yanapunguzwa awamu kwa awamu. Baba wa Taifa aliongoza taifa hili miaka mingapi? 20 na ngapi? Almost 20 kama na saba. Lakini je, matatizo ya Watanzania yaliisha? Lakini Rais Mwinyi aliongoza nchi miaka 10, matatizo yaliisha? Rais Mkapa aliongoza miaka, ndio maana tunasema matatizo hayawezi kuisha. Kwa hiyo wahabarisheni pia wananchi kwamba Rais Samia ana muda mfupi wa uongozi wake. Haitarajiwi kwamba atamaliza kero zote za Watanzania kwa wakati mmoja, lakini kwa kiwango kikubwa ameshughulikia mambo makubwa na ya msingi, na katika mkoa wetu ni mashahidi, tunaona. Lakini mwisho niseme tunaandaa pia kipindi hiki cha mwaka ujao wa 24 kukutana na diaspora wanaoishi huko Dar es Salaam, na mkutano wao mimi nitafanyia huko huko Dar es Salaam. Tuwashawishi kwamba rudini nyumbani huko kumesha noga sasa, waje kuwekeza, lakini pia waje kushughulika na masuala ambayo yanahusu mkoa wao. Mkoa huu hauwezi kujengwa na serikali peke yake, utajengwa na Wanamara kwa usimamizi wa serikali. Kwa hiyo Wanamara waliopata mafanikio, matarajio yetu na wenyewe watatusaidia kuujenga mkoa wa Mara. Tusiishie kuwa walalamikaji, bali tuishie kuwa washiriki wa ujenzi wa mkoa wa Mara. Hakuna mkuu wa mkoa peke yake anayeweza kujenga Mara. Hakuna mbunge anayeweza kujinasibu kwamba ana uwezo wa kuleta maendeleo ya mkoa wa Mara. Wananchi, viongozi, chama na serikali na wadau wengine wakiwemo wanahabari, wakiwemo wazawa wa mkoa huu, walioko nje ya mkoa huu, walioko ndani na nje ya mkoa huu, kwa pamoja tukiwa na ushirikiano, tukaongea lugha moja, tukaacha ubinafsi wa umimi, kila mtu avutie kwake, mkoa huu ni mmoja, tutapata maendeleo, tutapata mafanikio. Lakini mwisho niwakumbushe kwamba mkoa wa Mara ndio kiongozi wa siasa za nchi hii. Uhuru wa nchi hii ulianzia mkoa wa Mara chini ya baba wa taifa. Lazima tujivunie hilo, ndio icon yetu sisi. Kwa hivyo sisi ni lazima tutoe uongozi kwa mikoa mingine. Lakini siku zote ninasisitiza mkoa wa Mara asilimia 36 ni ziwa Victoria, asilimia 36.2 ni hifadhi ya Serengeti. Maana yake mkoa wa Mara asilimia 72 ni ziwa na Serengeti. Kwa hiyo ardhi wanaoishi binadamu mkoa wa Mara ni asilimia 28 tu. Ndani ya asilimia 28 kuna ng'ombe milioni 2, kuna mbuzi 500,000. Ndani ya asilimia 28 hiyo kuna binadamu milioni 2,300,000. Je, unategemea migogoro ya ardhi haitakuwepo? Je, tunaweza kumaliza migogoro yote ya ardhi? Kwa hiyo, lakini pia migogoro ya zamani ikiisha, migogoro mipya sinaanza. Hii hauwezi kumaliza. Hata wewe mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mara, matatizo yako yameisha. Na wewe unategemea tuambie mwaka gani yataisha? Matatizo hayaishi, kwa sababu matatizo ndio maisha. Kwa hiyo mimi nawashukuruni, asanteni sana, endeleeni kuchapa kazi. Kunapokuwa na mkwamo wowote, ofisi yangu iko wazi kwa ajili yenu na Wanamara.
Ninachukia na tabia ya baadhi ya watu. Tunatangaza hapa, tuna kliniki ya ardhi inayoendelea, migogoro yote tunaishughulikia pale, lakini hawa watu hawaji kwenye migogoro hiyo ya ardhi wala kliniki hizo. Lakini wakija viongozi, unakuta kundi la watu 400 limejitokeza pale, sasa mimi na mgogoro, mimi na mgogoro. Hii ni kuwaambia viongozi wa kitaifa kwamba sisi tulioko hapa hatuwasikilizi wananchi, kitu ambacho si kweli. Kumbe wako baadhi ya watu wameshazoea uongo. Nyinyi mlioko waandishi, mlioko Tarime, hatujaja pale Tarime siku 5. Hatujakaa hapa Musoma siku 5. Hatujaenda kule Bunda. Sasa kwenye official occasion hawaji. Wanasubiri kiongozi aje kwa siku moja tu. Wanasema mimi, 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 mimi. Lakini unajua kwa nini watu hao wanafanya hivyo? Kwa sababu ni waongo, wanataka kuwarubuni viongozi. Wakijua kiongozi kwa kipindi cha masaa 2 hawezi kuwasikiliza kwa ufasaha na kukusanya ushahidi kwa watu 100 walioko pale. Kwa hiyo wanaamini kiongozi atatoa maamuzi ya haraka haraka yatakayompa yeye haki, kumbe swala lake liko mahakamani pale, halisemi vizuri. Tuendelee kuwaelimisha watu wetu, hayo mambo yashapitwa na wakati. Viongozi wana hekima kubwa, wanafahamu kwamba wananchi hawa wasemi ukweli. Kwa hivyo wajitokeze pale tunapowaita kwenye kliniki za ardhi. Pale tumekwenda pale Tarime kukawa na watu uwanja mzima kero. Tukafikiri labda kuna kero za ukweli. Tumeita kliniki ya ardhi pale, wanakuja watu 40. Watu 40 si tumewamaliza siku moja tu. Tuna siku 5. Kwa hiyo kliniki inaendelea. Waambieni wananchi waje kwenye kliniki za migogoro ya ardhi. Lakini nimejiwekea utaratibu, nimekusanya orodha ya vijiji vyote katika mkoa wa Mara ambavyo havijawahi kupitiwa na mkuu wa mkoa yote toka mwaka 1961. Ninaandaa ratiba ambayo nitavifikia vijiji hivyo vyote.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls mwanafunzi mmoja, Msalato mwanafunzi mmoja, Rugambwa wanafunzi watatu, Tanga Technical mwanafunzi mmoja, Moshi mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi mwanafunzi mmoja, Tumaini mwanafunzi mmoja na Mwadui.
Mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.